Anasema Mtume Muhammad SAW sallam, tadawu ya ibadallah, peaneni dawa enyi waja ya Allah, natuhimiza katika kutafuta tiba ya magonjwa mbalimbali. Fa inna Allaha lam yadaa daan illa wadaa lahu shifaan, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hakushusha katika hii ardhi gonjwa lolote illa wadaa lahu shifaan, isipokuwa lile gonjwa aliliwekea tiba. Akhil muslim, ndugu yangu Muislam, tumehimizwa kutafuta tiba, tumehimiza kutafuta tiba kwa magonjwa mbalimbali mahospitalini na sehemu nyingine ambazo tiba zinapatikana. Lakini vipi pale ambapo gonjwa lako linaeleweka na tiba unapewa, lakini gonjwa linaendelea kukusumbua? Usitosheke tu kunywa Panado na Diclopa na madawa mengine, lakini vile vile kumbuka kuwa dawu marudhakum bisadaqa. Hakuna hata mmoja wetu ambaye sasa hivi yeye mwenyewe haumwi au nyumbani kwake hana mgonjwa. Na hichi kitu mwongozo wa Mtume Muhammad SAW tunausahau sisi, tunategemea 100% madawa ya hospitali bila kujiongeza. Wakati dawa za hospitali unapotumia vile vile, kumbuka dawu marudhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka kutokana na uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala alokujalia. Una uwezo wa shilingi 100, toa sadaka ya shilingi 100. Una uwezo wa kuchinja mbuzi, chinja mbuzi, toa sadaka ya nyama. Na vile vile una uwezo wa kujenga masharia, jenga masharia kama hizi, simamisha mashule, simamisha misikiti, uone vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia neema siha na afya na atakuondolea magonjwa ambayo ajaza anhu al-atiba, madokta wameshindwa kuyatibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.